Baada ya vijana wa Gen Z kuishikisha adabu serikali yao ya nchi ya Kenya kwa uongozi mbaya na matumizi mabaya ya madaraka na kuilazimisha serikali hiyo ya Kenya kufanya mabadiliko ili nchi ya Kenya iweze kupata maendeleo yanayostahili ili kwamba wananchi wa Kenya waweze kunufaika na rasilimali zao. Kitendo hiko cha Gen Z wa Kenya kimewaamsha na kuwashawishi vijana wote wa Afrika kuchukua hatua kama Gen Z wa Kenya walivyofanya ili vijana wa Afrika waweze kunufaika na kubadilisha mifumo mibovu ambayo imekuwa ikiwarudisha nyuma vijana wa Afrika kwa muda mrefu. Nchini Gambia kinachoendelea kwa sasa, Gen Z wa nchi ya Gambia nao wameingia kwenye mchakato huu wa mapinduzi, ambapo Gen Z wa Gambia waliwatumia ujumbe wa bunge wao na kuwataka wabadili miswada kwenye bunge lao na kuwataka wabunge hao kuweka miswada ambayo inawanufaisha wananchi wote wa Gambia. Lakini badala ya bunge la Gambia kufanya vile vijana wa Gen Z walivyowaambia, wabunge hao wa Gambia wakafanya kinyume kabisa na matakwa ya vijana wa Gen Z, ambapo bunge hilo la Gambia likaamua kupitisha mswada wa kujiongezea mishahara kwa wabunge na wakapitisha mswada mwingine wa kuongeza ushuru kwa wananchi wa Gambia. Na kwa kitendo hicho cha serikali ya Gambia kupandisha ushuru kwa wananchi, imewathibitishia kuwa serikali hiyo ya Gambia haiwajali wananchi wake. Hivyo vijana wa Gambia wakaamua kuandamana kupinga miswada iliyopitishwa na bunge hilo la nchi ya Gambia, na wamesema kuwa maandamano katika nchi hiyo hayatoisha hadi siku bunge hilo litapobadili miswada hiyo ambayo inapanga kuipitisha rasmi. Na vile vile vijana wao wakasema kuwa kama ilivyokuwa nchini Kenya vijana walivyoamua kufanya na wao watafanya hivyo hivyo. Nikumbushe pia nchi ya Gambia ni nchi ambayo ipo ndani ya nchi ya Senegal. Ni nchi ambayo ilipata uhuru wake mwaka 1965 kutoka kwenye ukoloni wa nchi ya Uingereza. Pia kwa wale ambao walishawahi kuona filamu ya The Root ambayo ipo Kunta Kinte, hiyo ndio nchi ambayo anatokea, ambapo kuna kabila la Mandinga katika nchi hiyo ya Gambia. Nchini Nigeria pia vijana wa Nigeria nao wameanza kufanya maandamano kutokana na uongozi mbaya wa rais aliyekuwepo sasa madarakani Bwana Bola Tinubu. Na maandamano hayo ya nchini Nigeria haijawashawishi vijana tu peke yake, bali kwa sasa hadi kwenye bunge hilo la nchi ya Nigeria kumetokea mgawanyiko kutokana na hali ilivyokuwa kwenye nchi hiyo kwa sasa, ambapo kuna wabunge ambao hawaungi mkono serikali kutokana na uongozi wake mbovu na kuna wabunge ambao wanaiunga mkono serikali kutokana wananufaika na uongozi mbovu ambao unaendelea kwenye nchi hiyo ya Nigeria. Tunakumbuka kwa siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7, Gen Z walikula kiapo cha kumtoa Bwana Ruto kwenye kiti cha urais. Gen Z walikula kiapo hicho kwenye sherehe ya Sabasaba walipokuwa wanataja majina ya mashujaa wa Gen Z 41 waliouawa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa kuongeza ushuru kwa wananchi wa Kenya.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga. Tunasema viva jamani. Haya, huyu alikuwa 12 years old. Kennedy Onyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Njoroge, viva! Kevin Bawasi, Beasley Kogi, David Shege, viva! Erickson Charo Mutisia, Ibrahim Kamau Mtiro, BV Elias Scott, Emmanuel King Sata, viva! Joshua Obati, viva! Clinton Mwavali, viva!
Wakati mapinduzi yao yalipokuwa yakiendelea nchini Kenya, nchini Ujerumani kulikuwa kuna tamasha la Summer Jam ambalo hufanyika kila mwaka kwenye nchi tofauti tofauti. Na kwenye tamasha hilo ambalo huwa linawakutanishaga wanamuziki maarufu kutoka sehemu mbalimbali duniani, na mmoja kati ya wanamuziki waliokuwa wanafanya show kwenye tamasha hilo ambalo lilikuwa linafanyika nchini Ujerumani, kulikuwa na mwanamuziki maarufu kutoka nchini Jamaica anaitwa Konshens. Na wakati alipokuwa anafanya show yake kwenye jukwaa, aliomba bendera ya Kenya kutoka kwa mashabiki na kuipeperusha bendera hiyo ya Kenya kwenye jukwaa, ikiwa ni kama ishara ya kuwapongeza Gen Z wa nchi ya Kenya kwa mapinduzi wanayofanya na kuwapa ishara kwamba dunia nzima inaona kitu wanachokifanya na inaunga mkono kwa kitendo hicho cha vijana kuungana na kuleta mabadiliko kwenye nchi hiyo ya Kenya.
Give me this, give me this, give me this. Pass it, pass it, pass it.
Wave.
Vile vile aliimba wimbo maalum kwa watu wote waliopoteza wapendwa wao ndani ya mwaka huu wa 2024 na mwaka 2023 pia.
I want to sing a song for all the people that lost somebody this year, 2024. A 2024 winner. If you lost someone in 2023 and you missed that person, I want to dedicate this song to myself and to you. Let's go.
For the ones we lost on the battlefield. Yeah.
Now I lay me down to sleep, pray to Jah my soul to keep. If I pass before I wake up, pray to Jah my soul to take. To the Most High I pray, give thanks every night and take a deal. Copper cat, little Joe. Yo, summer jam, bust a block for the DJ. Even though you're gone, your memories live on, call the tune them a replay. And that means you pitney now go suffer, you kids them now go suffer. Bust a blank. Now one of them tell the truth. Bust a blank if you know a deal a good you. Just get your little daughter, look how she cute. Bad mind boy, them set up the youth. I just the truth, me I set out the truth, take the phone and go on. Them never have to shoot. Copper Cat was a hard working little youth. My time for talk and me not stay mute. So Mr. DJ, Mr. DJ, put little Joe tune on replay. Level. Level. We see what go on in Kenya what day, yeah. Kenya, we see who do. We have the flag them so for the people. Watch out then, bust a blank for the DJ, even though you're gone. And that means you.
Mapenzi ya mwanamuziki huyo wa Jamaika kwa nchi ya Kenya na Afrika kwa ujumla hajaanza tu wiki iliyopita kwenye hiyo show iliyofanyika nchini Ujerumani, bali mwanamuziki huyo Konshens ana kitambulisho cha nchi ya Kenya na kwenye kitambulisho chake anatumia jina la Konshens Otieno. Vile vile ana kitambulisho pia cha nchi ya Uganda. Nikukumbushe pia maandamano ya kumtaka Rais Ruto kujiuzuru hajafanyika tu na Gen Z waliokuwepo ndani ya nchi ya Kenya, bali hata Wakenya waliokuwepo nje ya bara la Afrika wameandamana kwenye nchi mbalimbali wakitaka rais huyo wa Kenya aliyevunja rekodi kwa uongozi mbaya kwenye taifa hilo la Kenya kujiuzuru. Nikukumbushe kabla hata ya maandamano ya Gen Z kuanza rasmi nchini Kenya, Eric Omondi ambaye alikuwa ni kati ya watu maarufu wa kwanza kupinga mswada huo wa kuongeza ushuru kwa wananchi wa Kenya, ambapo taarifa hizo zilianza kusambaa wakati Rais Ruto alipokuwa kwenye ikulu ya Marekani na kutumia zaidi ya kiasi cha dola milioni 200 kusafiri na ndege binafsi kwenda kwenye mwaliko huo aliopewa na Rais Biden wa Marekani. Na baada ya mkutano huo, Rais Ruto alirudi nchini Kenya akiwa na mswada huo ambao inasemekana kuwa ulikuwa umeandikwa na shirika la IMF na Benki ya Dunia. Nikukumbushe pia haya mashirika ya fedha ya IMF na Benki ya Dunia ni mashirika ambayo yapo maalum kwa ajili ya kuzinyonya nchi za Afrika, na kitu inachokifanya ni kuzikopesha nchi za Afrika na kuziwekea riba kubwa ili zishindwe kulipa madeni hayo kwa wakati, ili nchi za Afrika zisipige hatua za kimaendeleo. Lakini nchi zingine ambazo sio za Afrika wanazikopesha kwa riba ya chini. Pia inabidi tuelewe family kwamba haya mashirika ya magharibi kama IMF na Benki ya Dunia zinapokuwa zinazikopesha nchi za Afrika, lengo lao kubwa sio kurudishiwa mikopo hiyo kwa riba ya juu, bali wanapozikopesha nchi za Afrika wanasema kuwa hiyo ni mikopo, ila lengo lao ni kuwanunua viongozi wa nchi hizo wanazozikopesha ili waweze kuzitawala nchi hizo ambazo hao viongozi wanaziongoza. Kwa hiyo Afrika tukae tukijua kuwa hili sio tatizo la haya mashirika ya IMF na Benki ya Dunia, bali hili ni tatizo la viongozi wa Afrika ambao wanaamua kuwasaliti wananchi wao na wanaamua kuwanufaisha mataifa ya nje ya Afrika pamoja na familia zao. Hivyo kabla ya maandamano ya Gen Z kuanza rasmi nchini Kenya, Eric Omondi alitumia ujumbe kutoka Ikulu ili afanye nao mazungumzo watu wa serikali ili awashawishi vijana wasifanye maandamano. Na baada ya kukataa kufanya mazungumzo na watu wao wa serikali, wiki moja kabla maandamano hayo ya Gen Z, kaka yake Eric Omondi ambaye anaitwa Fred Omondi, ambaye pia naye alikuwa anafanya kazi za usanii, alitekwa, na habari ambazo sio rasmi zinadai kuwa ilikuwa ni mipango ya serikali ya Kenya ili kumnyamazisha Eric Omondi.
Na walishaniita Serena, bro.
Walikuita lini?
Waliniita last year December 4th.
What did they want?
A gentleman, sasa sema jina yake.
Yeah.
Nafanya na State House.
Walisema unapiga kelele sana, unafaa kutulizwa.
Sema watanipea 440,000 niende Mombasa nifanye youth convention.
400,000.
440,000.
440,000. Uende Mombasa.
Nifanye niongeleshe vijana niwaambie venye serikali itawasaidia. Kwani hiyo pesa si Mungu ananipeanga kwa mashows.
Hiyo ni pesa kidogo.
Alafu nikimaliza Mombasa niwaambie nataka kwenda wapi next. Ni collect views alafu niwaambie venye serikali itawasaidia. Hawa. Hapa Serena. Enda uliza utazama, enda utafute CCTV.
So like if wanaona kwamba Eric Omondi has the power of mobilizing the youth and maybe wapatia agenda ya serikali.
Yes.
But we have artists that are already doing that.
Yes, akina Kerji. Akina Kasipul. Very shameful. Akina Bahati. Akina Bahati. How can you be an artist in Kenya in your right mind? Akina MC Jesse, akina Jaguar, Wisdom. How can you betray your own? You are worse than Judas.
You feel they've betrayed Kenyans?
They've betrayed the industry. Ati msanii wa serikali. Ati chawa ya rais. How can Bahati put on a UDA kofia bwana? Asikii Didi. Unavaje t-shirt ya yellow na imeandikwa UDA? Ni nini nakufanyikia? Si uende tu uimbe. They are traitors. They are betrayers. Naliambia KRG juzi. Nimwambie bwana we kuja upande wa Wakenya. Utakumbukwa na Wakenya.
Na baada ya tukio hilo na Eric Omondi kuhakikisha kuwa kaka yake ametekwa, na sio kutekwa tu bali aliuliwa kabisa, aliamua kwenda moja kwa moja kwenye ofisi za bunge la Kenya na kuambia ukweli kuhusu anavyojisikia kutokana na tukio hilo ambalo kaka yake amefanyiwa.
Nimekuja kukufa. Kama ndugu yangu aliuliwa, kuja mniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii nchi itakuwa sawa. Usipige mnyama. Hapana. Watu 204 hamwezi amulia watu milioni 54. Na sitoi. Nimetumwa. Thank you so much. Thank you so much. Nimetumwa kuleta onyo, mukipitisha mtaanza ujinga. Rais Ruto, Dr. Samuel Ruto, Samoei, musisaini bill. This is just a message. This country will never be the same again.
Viva Africa.
Mwambie tena, we reject.
This country will never be the same again.
Viva, viva Gen Z.
Viva!
Mukijaribu kupitisha haya, iko sawa, iko sawa.
Kama na ilichukuliwa jana.
Wananichokoza, sikuwa nimenyamaza hapa. Jaribuni haki ya Mungu, mutajua tuko 54 million. Tutachoma. Mpumbavu. Kenyans are 54 million. Nyinyi mko 204. Reject. Resist. Reject. Resist. Jaribu. Washerati. Wezi.
Wapumbavu.
Wauaji. Wezi.
Wabinafsi.
One needle. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Vijana. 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 Finance Bill 2024. Reject. Finance Bill 2024. Reject. Reject finance. Reject.
Na siku mbili baadaye ndio Gen Z wakaamua kuweka historia ya kufanya maandamano nchi nzima.
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume.
Na kwa upande wa Nairobi, mastaa kibao walijitokeza kuunga mkono Gen Z. Mastaa waliojitokeza ilikuwa wakina Octopizzo, Otile Brown, Khaligraph na wengine kibao. Walitimba ili kuhakikisha sauti ya Gen Z na Wakenya wote kwa ujumla zinasikika na kufanyiwa kazi. Lakini baada ya mapinduzi ya Gen Z kufanikiwa na kuifanya serikali ya Kenya kushindwa kuzuia mapinduzi hayo, kama tulivyoona kuwa serikali ya Kenya ilitumia polisi wake kuwaua vijana ambao walikuwa wanaandamana, lakini mbinu yao hiyo haikufanikiwa kusimamisha mapinduzi hayo. Hivyo serikali ya Kenya ikaamua kutumia njia nyingine ili kuharibia jina wana mapinduzi wa Gen Z, ambapo inasemekana kuwa serikali ya Kenya ikaamua kununua vikosi vya majambazi ili wafanye fujo na kuiba mali za watu na kuvunja biashara za Wakenya, na pia ionekane kwamba ni Gen Z ndio wanaofanya hayo matukio. Lakini kwa bahati nzuri mbinu yao hiyo ya serikali ya Kenya pia ikagundulika na wananchi.
Niaje? Si nikuhoji? What's your name?
My name is Immaculate.
Immaculate.
Yeah.
Why are you out with baton today?
At first, I came out of my house, coming here, knowing I'm coming to protest like my fellow youth who are protesting. Now things have turned. Ask me why.
Why?
The goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones, and we are here to deal with them.
Okay.
Deal with them first, then we'll continue with our protest later.
Okay.
Yeah.
All right. But you protest, you support the protest.
Yeah, I'm in a peaceful protestation, yeah.
Yeah. Okay. How about everybody else here who's got sticks?
We are here to protect people's shops, people who are being snatched phones, yeah. There are goons who have been sent, and we just saw a video circulating, them coming from City Hall, from the governor's office, City Hall. The goons, they've been sent to snatch people's phones, break into people's shops, and we are here to stop them first before we continue with our protest.
All right. Protest.
Yeah.
All right. Thank you very much.
Even watu wetu ya UDA tutawasema kutoka Kikuyu, they were involved in giving people money ili wakuja wafanye looting ili wapate njia ya serikali kupiga hawa watoto. We know those people. Na ndio ilikuwa naongoza mambo ya bill. We know that. So Duale tunaomba tupeni mili ya watu yetu wale mliua huko. From the information I have, tupeni mili twende tukazike.
Nataka nikuulize Bungei, Naivas 3 hours, masaa 3 imeporwa, kila kitu ikaenda, hakuna polisi alitokea, hakuna polisi alionekana, but walionekana wakipiga risasi huko. Kusema ukweli, Bungei, tunakuuliza tu swali moja. Is it that hao polisi wako wanashirikiana na huyu mzee mwenye wa kutuma goons? Kitu ya pili tunauliza, Quickmart iliporwa hivyo hivyo.
2 good hours hakuna polisi alionekana. Sisi tunasikia ya kwamba biashara zetu hazijapewa security na hazijalindwa. Mimi nataka nikwambie Bungei, hao watoto wadogo wengine wanatuita mama, wengine wanatuita shangazi, wengine wanatuita baba, wengine wanatuita uncle, na wengine wanatuita shosho, kama mimi naitwa shosho. Nakuulizaje Bungei, kusema ukweli, watoto wetu wataenda kupiga duka ya mama yao? Watoto wetu wataenda kupiga duka ya baba yao? Haiwezekani. Ni kuonyesha kuna pahali watu wanashirikiana, kuna crime imepangwa vizuri sana inaonekana. Sisi tumekupatia notice. Kuanzia kesho sisi tunalinda biashara yetu. Ukitaka kutupiga risasi pamoja na watoto wetu, shauri yako. But wacha dunia mzima ijue ya kwamba Nairobi Business Community imetokea na italinda biashara zetu.
Na cha kushangaza, hata hao baadhi ya majambazi waliokuwa wanatumiwa na serikali walijitokeza na kusema kwamba hawajalipwa hela zao ambazo walikuwa wameahidiwa watapewa.
Asubuhi tuende hapo City Hall hapo, eh?
Bana jo. Manguare.
Kisha na maana tulikuwa watu 50 mpaka di mavijana mpaka di na mavijana wenzangu
Wakatupatia marungu bana.
wakatupatia hizi marungu, eh? Saa hii sasa mnatupatia kazi, tunashinda mpaka hadi wenzetu wengine wanapigwa hadi na matia sasa hadi mpaka wanabaki.
Bana.
Kisha na maana sasa hii tunapiga masimu, hizo masimu zetu hazishiki.
Hazishikwi, tunashangaa kwani rada ni gani?
Hizo ni mambo gani?
Mpaka matenje saizi hawatushiki matenje.
Sasa tunaenda hadi mpaka huko mpaka huko Riverside.
Na tushawaokolea jo, tumeshawalindia mamali zao, itakuwa ni aje?
Tukifika huko hizo marungu mpaka ziwazima. Na hizi marungu mlikuwa mnatupatia tulinde nazo town, watu wasiingie town, eh?
Haifai hivyo, haifai hivyo.
Na hadi mpaka mlitupigia simu hapa tufike hapo City Hall. Hiyo ni mambo gani hiyo mnatuletea nyinyi? Hii pesa yetu mtatupatia.
Watatupatia pesa yetu, watumalizie tu.
Ile yenye mlitupatia asubuhi hiyo ilikuwa ni down payment. Hiyo ingine tunataka. Pesa yetu nayo tunataka, mtatulipa.
Lazima tumalizie, lazima mtatumalizia jamaa.
Mlitupigia simu hapo City Hall asubuhi, tukakuja mbio mbio. Hivyo ndio bado mtatumalizia. Hataki ujinga.
Pia kwa upande mwingine kumekuwa na matukio ya serikali ya Kenya kuwateka na kuwapa mateso makali baadhi ya watu wenye ushawishi kwa Gen Z ambao serikali hiyo ya Kenya ilikuwa inawashuku kuwa wanahusika kupanga na kuunga mkono mapinduzi haya ya Gen Z. Lakini kitu ambacho serikali ya Kenya inashindwa kuelewa ni kwamba Gen Z hawana kiongozi, na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kuwa kama wakiwa na kiongozi kwa sasa, serikali ya Kenya itamshawishi kwa njia zote kiongozi huyo aweze kukubaliana na mipango ya serikali hiyo ya Kenya, na kama atakataa kukubaliana nao ni wazi atauliwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya Gen Z hawataki kuwa na kiongozi ili kuwalinda watu wao. Na wakati matukio yote hayo yakiendelea kwenye wiki hiyo ya maandamano, kaka yake Eric Omondi ambaye ni Fred Omondi alizikwa kwenye mji wa Kisumu, na kwenye mazishi hayo walikuja watu mbalimbali maarufu akiwemo Raila Odinga ambaye ni mwanasiasa maarufu nchini Kenya, bila kumsahau Stephen Bhingi ambaye ni mmoja kati ya watu maarufu ambao wamekuwa akitrendi sana nchini Kenya kwa hivi sasa, hadi akapata nafasi ya kukutana na Rais Ruto. Lakini kwenye msiba huo wa Fred Omondi, Stephen Bhingi alimpa onyo Rais Ruto, akamwambia kwamba Ruto, usijifanye wewe uweza kayo, sisi ni mazakao real.
Na awache kujifanya Zakayo. Kuna mazakayo real kaa sisi juu. Na sisi hivyo venye ameibia Wakenya, kaa anajiita Zakayo the tax collector, tunadai airudishe. We are the real Zakayo. Kawe huwezi ukatusaidia, Jaja atatusaidia juu, na ni Jaja si ndio tunaomba. Tunajua yeye ndiye atatusaidia. Sawe urezo tunakwambia juu ni si ndio tulikuweka hapo. Si kaa Gen Z tunakukamia juu, usipofanya venye tunadai, chunga sana.
Sasa baada ya Rais Ruto kuona kila mbinu anayotumia kutuliza haya maandamano ya Gen Z yanashindikana, hivi karibuni aliamua kuwaita wanasiasa wa vyama pinzani ili wafanye mazungumzo na kuwatuliza wananchi. Na kati ya wanasiasa aliowaita alikuwepo pia Raila Odinga ambaye ni mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa ndani ya nchi ya Kenya. Lakini kitendo chake hicho alichofanya cha kuita wanasiasa wa vyama pinzani kuweza kufanya mazungumzo pia hakikuzaa matunda yoyote. Badala yake, kati ya wanasiasa aliowaita hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamuunga mkono kutokana na hali ya nchi ilivyokuwa sasa. Na pia wanasiasa walioenda Ikulu kufanya mazungumzo na rais walitumiwa ujumbe na Gen Z kuambia kwamba wao hawahusiki na haya mapinduzi ya Gen Z walioanzisha. Kwa hiyo walishauriwa na Gen Z kukaa mbali na mapinduzi haya ambao wanaendelea kuyafanya Gen Z, na wanasiasa hao walikubaliana nao. Gen Z pamoja na Eric Omondi walimtaka Rais Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri kabla haijafika tarehe 11 mwezi wa saba ambao ni siku ya Alhamis. Na kwa bahati nzuri siku ya tarehe 11 mwezi huu wa saba, siku ya Alhamisi, Rais Ruto alitangaza rasmi kuvunja baraza lake la mawaziri. Na kama asingefanya hivyo, Gen Z pamoja na Eric Omondi walimwahidi kwamba wataenda Ikulu kuandamana na kufanya mazungumzo naye pia. Lakini kwa sababu ameshalivunja baraza lake la mawaziri, hiyo ndo sababu ilifanya Gen Z pamoja na Eric Omondi wasiende Ikulu siku ya tarehe 11 mwezi wa saba ambao ni Alhamis. Na baada ya Rais Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri kama alivyoambiwa na Gen Z, tukio hilo limethibitisha kuwa mapinduzi ya Gen Z yamefanikiwa. Na baada ya tukio hilo, Gen Z wamemwambia Rais Ruto kuwa kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha matatizo yote, na kama amekubali kuvunja baraza la mawaziri wake, kilichobakia ni kwamba na yeye pia Rais Ruto anatakiwa kujiuzuru. Na hilo ndo ombi lao la mwisho la Gen Z la kumtaka Rais Ruto ajiuzuru. Na taarifa zinazoendelea kwenye jiji la Nairobi siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi huu wa saba, Gen Z wamezifunga baadhi ya barabara ndani ya jiji la Nairobi wakisubiria Rais Ruto ajiuzuru ili waanze kushangilia ushindi wa mapinduzi waliyofanya na kuendelea na mchakato mpya wa kuunda serikali mpya ya Kenya, serikali ambayo itakuwa inasikiliza wananchi wake. Kwa ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.